Wizara ya Afya hii leo imezindua pete maalum itakayotumika na wanawake kama mojawapo ya mbinu za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Akizungumza katika uzinduzi wa pete hiyo, kaimu mkurugenzi mkuu Wizara ya Afya Patrick Amoth alibaini kuwa kutolewa kwa pete hiyo kulisababishwa na idadi kubwa ya jinsia ya kike katika maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
Akizungumza katika hospitali ya Migosi, kaunti ya Kisumu mapema leo, kaimu mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth alidokeza haja ya Kenya kutumia teknolojia za humu nchini baada ya ufadhili katika sekta ya afya kupungua kwa zaidi ya asilimia 18 katika muongo mmoja uliopita. Daktari Amoth akibaini kuwa uvumbuzi ndiyo njia pekee ya kuiokoa sekta ya afya katika vita dhidi ya janga la ukimwi.
Ours is now just to be able to prioritize how we put more investments into HIV prevention and other public health interventions, but also to be able to develop interventions that can be able to give us more health for the shilling that we spend on each of the activities. And in preventive, when you spend $1 in return, you save $14.
Pete hizo maalum zimeundwa kwa nyenzo za silicone na kuwekwa dawa ya dapivirine itakayodondoka polepole kutoka kwenye pete hiyo hadi kwenye uke kwa muda wa siku 28 na kuzuia mwanamke kuambukizwa virusi vya ukimwi. Pete hizo maalum zitapatikana katika vituo 6 vya afya katika kaunti za Kisumu, Mombasa na Nairobi kuanzia mwisho wa mwezi huu.
We are trying to look out for a product that can prevent pregnancy and prevent HIV, because young girls are saying they are more afraid of becoming pregnant than getting HIV. There's also the injectable that is more long-term, like every 6 months, that is currently being tried out. We have other pills that are also being tried out. So there are quite a number that are coming.
Infections have been rising, especially among the youth and adolescent population. And therefore, we need to do this study to be able to inform us in terms of policy development and also new interventions that we need to put in place to break the cycle of new HIV infections.
Pete hizo zitatumika kwa muda wa miaka 5 katika kaunti hizo tatu kwenye awamu ya majaribio kabla ya kuenezwa kote nchini. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Kata keki, kata.